Hello, ladies and gentlemen. Thank you for taking time to join me in this important teaching session. In this session, we will discuss a subject that has a power to transform how we think about work, wealth creation, and long-term financial security. Karibu sana. Nataka tuzungumzie kuhusu jambo moja muhimu sana ambalo watu wengi hawalifikirii mapema, nalo ni financial retirement au kwa Kiswahili kustaafu kifedha. Na kabla hujaamua kwamba somo hili ni la wazee au la watu waliokaribia kustaafu, nataka nikuambie jambo moja. Retirement haianzi ukiwa na miaka 60. Retirement inaanza uwezo wako unapoanza kupungua. Siku akili yako inaanza kuchoka, siku mwili wako unaanza kupoteza nguvu, siku huwezi tena kufanya kile ulichokuwa unafanya zamani kwa kiwango kile kile. Hiyo ndiyo mwanzo wa retirement. Swali kubwa si kama utastaafu ama la. Swali kubwa ni hili: siku hiyo ikifika, je, fedha zako zitakuwa tayari? Je, utaendelea kupambana kila siku kwa ajili ya mahitaji ya msingi, au utakuwa umefikia hatua ambapo pesa hazitakuwa tena tatizo la kila siku? Katika somo hili tunazungumzia kwa kina maana halisi ya retirement, aina zake, na kwa nini kila mtu mwenye hekima anapaswa kujiandaa mapema kwa financial retirement. Karibu sana na sikiliza kwa makini. Sehemu ya kwanza, financial retirement, yaani kustaafu kifedha. Kwa utangulizi tu, before I talk about financial retirement, it is important to first understand the meaning of retirement itself. Ni vizuri kuelewa maana ya retirement kwanza kabla hatujaongelea somo lenyewe ambalo ni financial retirement. So retirement maana yake kwa Kiswahili kustaafu, maana yake ni kwamba kuna maanisha kufikia hatua ambapo mtu hujiondoa kutoka katika kazi, yaani active work, mapambano fulani, yani struggles za kikazi au biashara, au kujiondoa katika kujishughulisha sana na katika eneo fulani la maisha, kwa sababu mwili wake, akili yake na kwa ujumla mfumo mzima wa mwili haviwezi kufanya kazi tena kwa uwezo wake wa awali. Watu wengi wanapolisikia neno retirement wanafikiria tu kwamba ni kuacha kazi baada ya kufikia miaka 60 au 65. Lakini kiuhalisia retirement ina maana pana zaidi ya hapo, au kustaafu kuna maana pana zaidi ya hapo. Retirement au kustaafu sio kuacha ajira. Inaweza kutokea katika maeneo mbalimbali ya maisha, na sio hilo ambalo wengi wanafikiri ni kuacha ajira. Hapana, sio kuacha ajira, linaweza likawa katika mifumo mbalimbali. Sasa ili kuweza kuelewa, ni vizuri kufahamu kuna aina nyingi za retirement, na wataalamu wamefundisha au wanaweza kufundisha katika maeneo mbalimbali, lakini kwa sababu ya somo hili, ili niweze kulileta vizuri, nitajikita katika aina kuu tatu na haswa aina ya tatu ambayo ndo somo leo lenyewe. Aina hizo tatu ni, ya kwanza ni mental retirement, ya pili physical retirement, na ya tatu ni financial retirement. Na ili kuelewa umuhimu wa financial retirement, ni vizuri kwanza tuweze kuelewa hizi aina mbili za kwanza. Aina ya kwanza, mental retirement. Mental retirement ni nini? Mental retirement hutokea pale akili inapoanza kupoteza uwezo wake, kasi yake na ufanisi wake wa zamani. This does not necessarily mean sickness. Haimaanishi ni ugonjwa. Hapana, ni hatua tu ambapo nguvu ya akili inaanza kushuka kwa kiwango kikubwa. Ni vizuri kufahamu kwamba kitu chenye nguvu kubwa sana katika maisha ya mwanadamu au mwili wote wa mwanadamu ni akili, brain. Lakini ukweli ni kwamba hizo nguvu pia huwa zinaisha. Na baadhi ya dalili za mental retirement ni kama zifuatazo, na hapa nitasema chache tu. Ya kwanza, dalili ya kwanza ni ile inaitwa brain retardation. When you see brain retardation begins, maana yake ni kwamba ubongo wako, akili yako haichakati taarifa kwa kasi na umakini ule ule wa zamani. Aidha, mambo ambayo zamani ulikuwa unayaelewa haraka, sasa yanahitaji muda mrefu sana kuyaelewa au kuyachakata. Kazi iliyokuwa ikichukua dakika 10, sasa unaweza ukachukua lisali moja. Ukiona mambo kama hayo, ujue umeanza kufikia kitu kinaitwa brain retardation. Na mambo haya yana affect, yana athiri moja kwa moja utendaji kazi, lakini pia yanaathiri moja kwa moja biashara na mambo kama hayo katika maisha. Dalili ya pili ni ile inaitwa difficult in doing task you once did easily. Ugumu unaotokana unaopata katika kufanya kazi fulani ambayo mwanzoni ulikuwa unaifanya kirahisi sana. Unaanza kushindwa kufanya mambo ambayo zamani ulikuwa ukiyafanya kwa urahisi. Kwa mfano, solving complex problems, kutatua matatizo magumu magumu, ulikuwa ukiyatatua vizuri huko nyuma, lakini sasa hivi unajiona kwamba huwezi kuyatatua vizuri. Managing multiple responsibilities. Usikia watu wasema huyu ni multitask person, anaweza akafanya hiki, akafanya hiki, akafanya hiki, lakini sasa hivi unaona ile nguvu uliyokuwa nayo kuyafanya mambo mengi kwa pamoja imepungua sana. Lakini jengine ni quick decision making, unashindwa kufanya maamuzi kwa haraka. Haya yote ni mambo ambayo yanahitaji what we call brain power, nguvu ya ubongo. Ukiona unashindwa kufanya haya mambo na huko nyuma ulikuwa ukiyafanya kirahisi, ujue umeanza kuingia katika level fulani ya retardation. Na bado nirudie, sio ugonjwa, lakini ni umri, unafika mahali fulani unaanza kuchoka. Jambo la tatu ambalo ni indicator ni slower decision making. Uwezo wako wa kufanya maamuzi umeanza kwenda taratibu. Ni vizuri kufahamu ya kwamba ulimwengu wa biashara needs quick and accurate decision. Not only a very accurate decision, but it has to be very quick. Kadiri akili inavyochoka, uwezo wa kufanya maamuzi ya haraka unapungua. Hii inaweza kusababisha delayed decision, poor judgment, missed opportunities. Katika industries, katika sekta zinazokwenda kwa kasi kama banking sector, Real estate sector, investment sectors, delayed decisions can cost millions of money. Ukiwa unachelewa kufanya maamuzi, unaweza ikakusababishia hasara katika ulimwengu wa kibiashara. Indicator number 4 ni reduced capacity for deep thinking. Uwezo wa kufikiri mambo makubwa na mazito unapungua. Big strategic thinking becomes harder. Mtu aliyekuwa anaweza kupanga biashara, kuanalyze market, maanake kuchambua soko limekaaje, kufanya maamuzi ya kimkakati, anaweza kujikuta akichoka haraka mentally. Indicator namba 5, memory decline. Uwezo wa kukumbuka unapungua kwa kasi. Unaweza kuanza kusahau majina ya watu, unaweza kuanza kusahau appointments fulani fulani umefanya na watu, unaweza kusahau important details. Hebu fikiria katika ulimwengu wa biashara, kuna appointment fulani, then sometimes umesahau vitu kama hivyo. Unakutana na business partner au client mkubwa, hata majina umesahau. Haya mambo yanatokea jinsi ambavyo umri unavyozidi kwenda. Haya yote yanaitwa memory decline. So memory decline is one of the strongest indicators of mental retirement. Hiyo ni aina ya kwanza ya retirement ambayo inaitwa mental retirement. Utaona ya kwamba mental retirement inaweza ikasababisha ukapata hali ngumu sana, sio tu kwenye kazi, hata kwenye biashara au na mambo mengine ya kimaisha. That is number 1. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili inaitwa physical retirement. Physical retirement. Physical retirement hutokea pale mwili unaposhindwa kufanya kazi kwa nguvu, kwa stamina na ile hali ya uvumilivu ya zamani, endurances that you had before ya zamani. Body ya mwanadamu, mwili huu ndio vehicle ya destiny, ndio inayokupelekea kule, inabeba kila kitu cha kupeleka kule ambapo unataka kwenda au umekusudia kwenda. Kwa hiyo mwili unapopungua uwezo, productivity nayo hupungua. Physical retirement hutokea kwa njia mbalimbali. Hapa nitasema chache. Namba 1, reduced strength. Kazi ambazo zilihitaji nguvu zamani zinaanza kuwa ngumu kwako leo. Kwa mfano, kubeba vitu vizito. Ulikuwa ukiweza kubeba vizuri vitu vizito zamani, sasa hivi huo uwezo unakuta umeanza kupungua, huwezi tena. Kutembea umbali mrefu, ulikuwa una uwezo wa kwenda mwendo mrefu, lakini sasa hivi ule uwezo umeanza kupungua. Standing for long time, kusimama muda mrefu, sasa hivi unajikuta huwezi kusimama sana, unakaa. Nitofautishe na watu ambao wana afya ngumu kidogo hapa. Simaanishi hivyo, namaanisha kwamba hali kabisa ya mwili imefika mahali kutokana na hali ya umri umekwenda na vitu kama hivyo, then hizi nguvu zimeanza kupungua. Mtu aliyekuwa anatembea kwa mfano kilomita 10 bila shida, anaweza kushindwa kutembea hata kilomita 2 comfortably. Hiyo ndio maana ya kwanza ya reduced strength. Ukiona mtu ana dalili hizi, ujue ameanza kupata hii physical retirement. Dalili ya pili ni reduced stamina. Mwili unachoka haraka, unafanya kazi kidogo tu, lakini uchovu unakuwa mkubwa. Kwa mfano, after 2 hours of work you feel exhausted.
Unajisikia kwamba yani huwezi kabisa, umekabwa kila upande, ni masaa 2 tu. Recovery times takes longer. Hii inaonyesha ya kwamba wewe umefikia what we call physical retirement. Na ndio maana unaona sasa mtu anasema ukifika umri huu wa miaka 60 au 65 inabidi upumzike nyumbani, wanaita una retire. Lakini real meaning maana yake ni kwamba mwili ulishachoka, na kuchoka kwa mwili hakuanzii miaka 60 au 65, kunarudi nyuma sana baadhi ya miaka huku nyuma. Na haya ndio mambo ambayo yanapaswa uyatizame na ufahamu kwamba retirement, na hasa katika mifano yake kama physical retirement, sio kuacha kazi. Hapana, physical retirement ni mwili kukosa zile nguvu zake zilizokuwepo mwanzo. Ndio maana labda waajiri wanasema huyu hatufai tena, tutafute mwenye nguvu, kijana mdogo aje afanye hizi kazi. And this is equally applicable hata kama wewe umejiajiri, una biashara zako. Physical retirement haichagui hii ni ya kwako au sio ya kwako. Kuchoka ni kuchoka tu, na ni mwili unachoka, sio watu wamekuchoka. Indicator ya tatu ni slower healing and recovery. Yaani kadiri mtu anavyozidi kwenda umri, kuongezeka au kuzeeka, mwili na akili they don't recover easily, kwa haraka kutoka kwenye mambo fulani fulani, kwa mfano kwenye stress, kwenye sickness, fatigue, pressure, vitu kama hivyo. So mwili hauna nguvu ya haraka ya kuweza kufanya recovery. So whenever wounds, fatigue, emotional stress and illness happens, then it takes longer to heal. Ngoja nitoe mfano kwenye jambo hili. A young entrepreneur may go through a stressful business week, will rest over the weekend and return fully energized on Monday. On the other side, an older business leader may go through the same pressure and require several days or even weeks to recover. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii. Physical retirement ina impact kubwa sana kwenye biashara. The reduced ability to handle pressure ni shida. This is what I actually mean. Business naturally comes with pressure. Hakuna biashara moja, hata kazi, ambayo haina pressure ndani yake. To manage employees ni pressure. To handle customer complaints ni pressure. I know a person ambaye alikuwa anafanya kazi, ni mwajiriwa tu, lakini alikuwa ni kijana kwenye taasisi fulani, wakafanya mradi mmoja mkubwa, na ni ule mradi waliofanya, wateja walikuwa wana complaints nyingi sana. Kwa siku alikuwa anapata simu zisizopungua 50 kama sijakosea, na ni za complaints zote, anashindwa hata kulala. Sasa those are normal things. Of course it's not a very good thing, lakini they may happen in business. Okay. Solving financial challenges. Financial challenges happens in business and they actually kwa mara nyingi sana. Then inapotokea vitu kama hivyo, that's a pressure. Then sometimes you might need to make difficult decisions. Sasa vitu vyote hivi vinatokea kwenye biashara, vinatokea kwenye kazi, na anawekwa mtu pale kuhandle haya mambo, kuyadhibiti na kuyafanyia kazi. So kadiri recovery inavyopungua, pressure in handling these things becomes harder and harder. Indicator nyingine ni reduced working hours. Aging body cannot sustain the same workload. Zamani uliweza kufanya kazi masaa 12 mpaka masaa 16. Zamani uliweza kutravel frequently. Zamani uliweza kuattend back to back meetings. Lakini sasa hivi unaona hizo nguvu huna tena. Ukijiona kwamba ulikuwa unaweza kufanya kazi masaa 12, Na sasa hivi huwezi tena, masaa 5 ni mengi sana, unakuwa umechoka. Ujue wewe umeshaanza kupata hii inaitwa physical retirement. Unaweza jikuta ulikuwa unaweza kusafiri mara kwa mara. Ninajua mzee mmoja, very senior citizen, ambaye tulikuwa tunaongea naye, akaniambia sasa hivi siwezi tena kusafiri kwa ndege. Wazia, uliwahi kuwaza kwamba mtu anaweza akafika mahali kwamba safari ya ndege kwake ni ngumu? Alivyokuwa akinielezea, sema kutoka sehemu moja labda Tanzania, Dar es Salaam kwenda Amsterdam, it takes like average sijui masaa 7, kitu kama hicho. Na atoke hapo labda ana connect to another place, like going for a business meeting or very big meeting ambazo zinaleta pesa au zinafanya biashara ya taasisi iende vizuri. So ile kitendo cha yeye kukaa kwa masaa 7 bila kupumzika, uwezo wa mwili wake umefikia kiwango cha mwisho, hauwezi tena, kwa sababu mgongo unakataa. Kila baada ya masaa 2 lazima apumzike, na sio kwamba anaumwa, ni umri umefika mahali hana nguvu na uwezo wa kukaa kwa masaa 7 mfululizo bila kujilaza chini na vitu kama hivyo. Ni vizuri hasa kwa vijana wafahamu ya kwamba huu umri ambao wanaenda nao, kuna mahali mwili unaweza ukachoka, hata uwezo wa kuhimili kukaa kwa masaa 7 8 hautakuwepo tena. So alifika mahali kwamba hawezi tena kusafiri safari ndefu, labda masaa 2 kitu kama hicho, lakini safari ndefu amefikia kiwango ambacho hawezi tena katika mazingira ya kawaida. Fikiria huyu ni mfanyabiashara mkubwa, fikiria huyu ni mtu ambaye anamiliki biashara, lakini fikiria mtu kama huyu ni mtu ambaye anafanya biashara zake, anakwenda China kufunga mzigo, kusimamia, anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nguvu ambazo tunazo sasa hivi au mnazo sasa hivi au wanazo sasa hivi za kusema kwamba naweza nikaenda China, which takes more than 15 hours or 20 hours, wherever it is, na ufike kule uanze kuzunguka, zitakuja kuisha siku moja. Na ndicho ambacho ndo maana halisi ya physical retirement. Na kama uliweza kufanya, ulikuwa na uwezo wa kufanya visits kama hizo na sasa hivi huna, maana yake ni kwamba umeanza kufikia physical retirement. Jambo jingine, unajikuta sasa unaanza kuwa na increased dependence on systems and people. Hii ni moja ya impacts kubwa zaidi kama biashara yako inategemea kabisa your physical presence, your daily supervision, your personal decisions, then aging becomes a major threat. Ndio maana watu wenye hekima hujenga strong management system, teams, hujenga standard operating procedures, hujenga delegation system, hujenga automated process na vitu vingine kama hivyo. Lengo ni nini? Lengo ni biashara iendelee hata bila ya wewe, lakini isiwe kwamba inaenda kwa sababu yako pekee. So a weak system forces the owner to work harder. A strong system allows the business to survive even when the owner rests. Kwa hiyo hiyo ndo vitu ambavyo natakiwa tuviangalie na kuvitizama tunapoongelea haswa ili swala zima la physical retirement. Ndio maana physical retirement ni hatua kubwa sana ya maisha ya mwanadamu. Sasa wazo la msingi ni nini? Sasa fikiria hali hii, akili yako inapungua, you get mental retirement. Mwili wako unapungua, maana yake umepata physical retirement, lakini bado kila siku unalazimika Kupambana kutafuta hela za chakula, hela za kulipa kodi, hela za kulipa bili, hela za school fees za watoto. That is very painful. This brings us to the third retirement, which is financial retirement. Financial retirement, ama kustaafu kifedha. Kustaafu kifedha. Sasa financial retirement ni nini? Hii ndio aina ya retirement ambayo watu wengi hawaielewi. Financial retirement does not necessarily mean stopping work. Haimaanishi kuacha kufanya kazi. It means reaching a stage where money is no longer your daily struggle. Unaweza bado kuendelea kufanya kazi, lakini si kwa sababu survival inakulazimisha kufanya hivyo. Financial retirement ni pale ambapo mahitaji yako ya msingi umeyakamilisha au you cover these mahitaji ya msingi, system zako zinazalisha kipato, investments zako zinakuwezesha kuishi, yani zinakusustain, unaweza kuishi comfortably bila kutegemea active labor pekee. Kwa mfano, na kwa maneno rahisi, financial retirement is the stage where your money works harder for you than you work for money. Hili ndilo lengo la kila mtu mwenye hekima la kufanya. Lakini swali ni nini? Unafikiaje financial retirement? Unafikiaje financial retirement? Jibu la msingi ni hili: before you can achieve financial retirement, you need to achieve financial rest. Kabla ya wewe kupata kustaafu kifedha, unatakiwa upate pumziko la kifedha. There is financial retirement and there is financial rest. Nitarudia, before you can achieve financial retirement, you first of all need to achieve financial rest. Huwezi kufikia financial retirement kama fedha zako bado ziko kwenye chaos, kama fedha zako bado ziko kwenye mgogoro. So financial rest ni relationship yenye afya na fedha zako na pesa zako. Na financial rest inajengwa juu ya misingi mikubwa mitano, au financial rest inajengwa juu ya nguzo kubwa tano muhimu. Swali, je, ni zipi hizi nguzo kubwa tano? Ukiweza kuzifahamu hizi nguzo kubwa tano, utakuwa umeweza kufahamu financial rest, na ukizifanyia kazi basi utaweza kufikia financial rest na ndipo utapata financial retirement. Lengo kubwa ni uweze kupata financial retirement kabla hujafikia mental retirement na physical retirement. Shida ni kwamba ukiweza kufikia mental retirement and physical retirement kabla ya financial retirement, you will always be in problem. Ila ukiweza kufikia financial retirement kabla mental and physical retirement hazijaja, basi utakuwa na wakati mzuri. Je, ungependa kufahamu hizi pila tano ni nini? Basi nifuatilie katika sehemu ya pili ya somo hili.
Mpaka hadi wakati huo, asante sana kwa kunisikiliza na karibuni tena na tena. Muwe na wakati mzuri.